Kuna mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa, lakini taarifa ambazo nimeziona pia ni kwamba Ukraine wamepeleka ombi kwa Umoja wa Ulaya EU kuungana na umoja huo. Umeona bana eh? Sasa inaonekana kabisa kwamba Ukraine anaendelea kukomaa. Sasa kama anataka kuungana na nchi za magharibi, Urusi bado itakuwa ni shughuli. Lakini tuendelee kusubiri kuona ya kwamba wao wajumbe wanaozungumza ni kipi ambacho wataamua na ni kipi ambacho watakuja nacho. Sasa kitu ambacho nataka tujadili hapa kidogo ni kuhusiana na vipi sasa kuhusiana na Watanzania ambao wapo Ukraine pale. Kuna ripoti mbalimbali ambazo zimetolewa, lakini wazazi pia wa wanafunzi ambao wanaishi Ukraine ambao ni Watanzania nao pia wamepata nafasi ya kuzungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea Ukraine na Urusi.
Kwanza kama wazazi, athari tunayoipata ni kwanza ya gharama, kwa sababu kwa vyovyote vile hao wanafunzi lazima warudi, kwa sababu kwa hali inavyoonyesha ni kama vile machafuko haya hayataisha leo, hakuna anayejua yanaisha lini. Kwa hiyo cha kwanza, athari ya gharama, lazima tuwarudishe hapa Tanzania ili waje kusikilizia kama watarudi au hawatarudi.
Watu wengi labda wajui ni kwamba Ukraine nafikiri wamejiandaa siku nyingi, kwa sababu kulikuwa na mzozo huu. Kwa unakuta kwamba kila jengo almost kila nyumba, kila hoteli wana zile bunks house au mahandaki. Kwa hiyo wengi walikimbilia huko kwenye mahandaki, na good enough tumekuwa na mawasiliano. Niseme tu kwamba cha kwanza kilichotusaidia sisi kuona kwamba wana usalama ni kwa sababu Watanzania walioko Ukraine na Wanatanzania wanafunzi walioko Russia wana umoja fulani. Kwa katika zile groups wana updates zao za mara kwa mara. Kwa mara moja ikatoka kwamba wawe wanawasiliana kwa kodi fulani, nani yupo nani yupo. Kwa sio kweli wote kwamba wako sehemu moja, wako scattered, lakini so far so good, wako salama.
BT BusyTraffic.
Bwana, wadau wakizungumza hapo na wazazi pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na wamezungumza kwamba ndo hivyo, mgogoro bado unaendelea, lakini wako salama. Kwa wale wa Tanzania na wanafunzi ambao wapo Ukraine pale, ripoti ambayo imetolewa ndo hiyo. Nimeona pia waziri wa mambo ya nje amezungumza, mama yetu Mulamula, kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini kikubwa ambacho amekizungumza ni kwamba anaomba ya kwamba watu tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kuwa watulivu wakati serikali ikiendelea kuangalia kwamba namna gani ambavyo wana uwezo wa kuhakikisha kwamba wanatengeneza sasa njia nzuri ya kuwatoa ndugu zetu ambao wapo Ukraine pale.
Wanafunzi wetu karibu asilimia 80 wako katika mpaka kwenye vyuo ambavyo karibu mpaka na Urusi, ambapo ni mbali kweli kwenda kufika hata kufika makao makuu ya Ukraine. Kwa hiyo sasa tusingependa kupanic, tusingependa, tumeambiwa wawe na utulivu, na in fact wanafunzi walioko huko wanasema bora wabaki huko huko, usalama wao uhakikishiwe wakiwa huko. Wakianza kuondoka kwa kweli itakuwa ni nani, wanajiingiza kama hatarini. Kwa hiyo yote hayo tunawasiliana na wanafunzi walioko huko pia, lakini na mamlaka zote za Ukraine pamoja na nani na Poland kama nilivyosema na Romania. Kwa hiyo mimi ninachoomba rai yangu kwa wanafunzi wetu ni kwamba wawe watulivu, wasiwe wasipanic. Na unajua katika mitandao nimeona mambo mengi ambayo yanafanya kupanic. Umeona tena kwamba wale wanaokimbia ambao ni weusi imeshaanza kuleta ile sintofahamu ya kwamba wanasukumwa, sasa tunasema jamani, jamani, tulieni, tulieni, msikimbie kwa sasa hivi mpaka mambo yawe tuwe tumeyaweka mambo sawa. Kwa hiyo tunaendelea na hizo juhudi kwa kweli.
BT BusyTraffic.